Habari za wakati huu, mtazamaji wa Inland TV popote pale ulipo, karibu katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Tuangazie mkusanyiko wa taarifa mbalimbali tulizokuandalia kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia taarifa hii ya habari, jina langu ni Samuel Chem. Karibu. Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amesema hatua za haraka zilizochukuliwa na wizara zinaendelea kuzaa matunda kwa wakazi wa jiji la Mwanza baada ya maeneo kadhaa kuanza kupokea huduma ya maji. Waziri Aweso amesema hayo wakati akiendelea na ziara ya siku 4 ya kukagua utekelezaji wa hatua mbalimbali za kutatua changamoto ya huduma ya maji katika wilaya za Ilemela na Nyamagana. Akiwa katika kata ya Buswelu wilayani Ilemela, Waziri Aweso ameshuhudia tenki la maji la ujazo wa lita milioni 3 likiwa limejaa na kuanza kusambaza maji kwa wananchi wa maeneo jirani. Amebainisha kuwa baadhi ya maeneo ya Ilemela na Nyamagana tayari huduma ya maji imerejea na wananchi wameanza kupata maji.
Nataka niwasisitize wana Mwanza, serikali ipo. Baada tu maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu nimefika kwa haraka. Nataka niwaambie na niwaelekeze watendaji ambao tumewapa dhamana kwa kipindi hichi kwamba isiwe tu jambo la dharura kwamba nimekuja waziri maji yanatoka basi nikitoka na maji yaondoke nayo, haiwezekani. Kwa hiyo nataka niwahakikishie hatuna kisingizio, huduma iwekwe utaratibu wazi. Waambieni tu wana Ilemela mtapata maji Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Mtu atahifadhi. Tunajua ipo miradi mikubwa ambayo inaendelea ambayo itakamilisha kabisa tatizo la maji, ikamilike kwa wakati. Katibu Mkuu, nikupongeze kwa kazi kubwa na nzuri unayofanya na the technical team. Nimefarijika sana na nimewaambia naendelea kuwasisitiza, hatutocheka na mtu ambaye hataki kufanya kazi, uwe mkurugenzi, uwe mhandisi, yoyote. Tumekupa dhamana, fanya kazi, haufanyi kama tulivyochukua hatua hapa katika jiji la Mwanza. Kuvunja management nzima sio jambo jepesi, na niliwaambia usije ukaona kwamba wewe kuwepo kwako hapo na kuhamisha ukajua labda hakuna mtu mwingine anaweza akafanya. Tumeondoa wote mpaka mameneja na shughuli mbona zinaendelea, zinaweza kufanyika. Kwa hiyo ni wasii sana watendaji ambao tumewapa dhamana, shirikisheni viongozi. Wenye viti wa mitaa wapo, madiwani wapo, mbunge yupo, waheshimiwa wakuu wa wilaya wapo, washirikisheni, watawasaidia ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri sana.
Nao baadhi ya wananchi hawakusita kuelezea furaha yao baada ya hatua madhubuti zilizochukuliwa na waziri wa maji.
Asante baba, tunakubali.
Vesta Clement, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bujingwa hapa chini. Mimi ni shukuru tu ujio wa Waziri Juma Aweso. Kwa halisia hali ya Mwanza ilikuwa ni chafu, haswa kwenye mtaa wangu. Maji yalikuwa ni hamna kabisa, wananchi kila leo wanaenda kuoga mtoni, kusomba maji mtoni. Lakini kuanzia leo asubuhi, mimi niseme maji nimeona leo asubuhi ndio maji yanakuja kuja maeneo hayo. Kwa mimi niombe tu watu wa MWAUWASA uwe mwendelezo huu, isije labda kwa sababu tumepata mgeni halafu maji yaje aondoke na maji yakosekane. Kifupi na kushukuru mno.
Naitwa Francis Yona, ni mwenyekiti wa mtaa wa Buswelu B, mtaa ambao unamiliki ofisi za halmashauri ya wilaya ya Ilemela. Kwa ujumla asubuhi maji yalifika kwa wakati, ila tunaomba hii huduma sasa iendelee kuwepo masaa yote 24, maana sisi ziwa liko karibu hapa, kwani tukose huduma? Basi naomba hili jambo lizingatiwe sana.
Masunga ni mwenyekiti wa mtaa Burora B. Mimi kwa upande wa mtaa wangu, Mheshimiwa Waziri wa Maji, nikushukuru tu kwa sababu nimekutana nayo asubuhi wakati nakuja huku. Wafanye tu liwe zoezi la mwendelezo. Tusiwe leo tunapata maji, ndani ya wiki 3 maji hakuna. Na maisha ya mwanadamu tunategemea sana maji. Hivyo mimi niombe tu tuwe na hilo zoezi la mwendelezo.
Askofu Mkuu Maimbo Mndolwa wa Kanisa la Anglikana Tanzania ameongoza ibada ya ufunguzi wa kikao cha nyumba ya maaskofu katika Kanisa Anglikana Tanzania kilichofanyika katika kanisa la Chepo ya Chuo Kikuu cha St. John's Dodoma. Ibada hiyo imefanyika hii leo Juni 19 na kuhudhuriwa na maaskofu, makasisi, watumishi ofisi kuu, wafanyakazi na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha St. John's. Katika ibada hiyo, Askofu Mkuu Maimbo Ameweka wakfu na kuingiza kazini wajumbe wa bodi ya wadhamini na kamati ya fedha, mipango na uwekezaji ya Kanisa la Anglikana Tanzania. Askofu Dickson Chilongani wa Diocese ya Central Tanganyika DCT na mkuu wa chuo hicho amesema kanisa linaendelea kutoa elimu kwa jamii kupitia chuo kikuu cha St. John's. Mara baada ya ibada hiyo, maaskofu walipata nafasi ya kufanya ziara fupi ya kutembelea na kukagua mazingira ya miundombinu na majengo ya chuo kikuu cha St. John's kinachomilikiwa na Kanisa Anglikana Tanzania. Maaskofu wamekutana jijini Dodoma ili kujadili maendeleo ya kanisa pamoja na kupanga ratiba ya ibada ya harambee itakayofanyika Jumapili ya tarehe 21 mwezi huu katika kanisa la Roho Mtakatifu DCT Dodoma. Naam, kwa sasa tuelekee kule nchini Burundi ambapo Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema kuwa mauaji ya kimbari yaliyotokea mwaka 1972 hayakufanywa na kabila la Watusi bali yalibadilishwa na viongozi wabaya waliokuwa madarakani kwa wakati huo. Amesisitiza kuwa Wahutu, Watusi na Watwa wanatakiwa kushirikiana kutafuta suluhisho la changamoto zinazoikabili nchi badala ya kulaumiana au kuendeleza chuki miongoni mwao kufuatia mauaji ya kimbari yaliyotokea mwaka 1972. Rais huyo ameongeza kuwa umoja na maridhiano ni msingi muhimu wa maendeleo ya Burundi, akiwahimiza wananchi wote kuendelea kulinda amani kwa kitu kimoja na kuimarisha mshikamano wa kitaifa. Kutoka nchini Burundi, mwanahabari wetu Bukuru Elias ana ripoti zaidi.
Akizungumza katika ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza miaka 6 madarakani iliyofanyikia katika uwanja wa Umuco mjini Muyinga mkoani Buhumuza, Rais Evariste Ndayishimiye alisema kuwa raia wa Burundi wanapaswa kuendelea kuishi kwa amani na kuepuka kauli zinazoweza kuchochea migawanyiko. Alisisitiza kwa Wahutu, Watusi na Watwa wanatakiwa kushirikiana kutafuta suluhisho la changamoto zinazoikabili nchi baada ya kulaumiana au kuendeleza chuki miongoni mwao kufuatia mauaji ya kimbari yaliyotokea mwaka wa 1972.
Kuva Imana dutanguye kubona ko ariyo irongoye Burundi, murabona ibiriko birahi
Baada ya kuanza kutambua kuwa Mungu ndiye anayeongoza Burundi, kila kitu kimeanza kubadilika. Sisi ndio tuliokuwa tumejitafutia laana kutoka kwa Mungu. Tulikuwa tumemfukuza Mungu na kwenda katika mambo ya dunia, katika mauaji na ushirikina. Na baada ya kumrudia Mungu, Mungu amerudi kwetu. Na ndio maana haya makosa yalitekelezwa na viongozi. Tunapaswa kukomesha makosa hayo. Asiwepo tena kiongozi wa kufanya uhalifu kama huo. Inaumiza sana unaposikia kuwa mauaji ya kimbari ya mwaka wa 1972 wamekuwa wakishutumiwa Watusi kwa kutekeleza. Naomba niwafariji, mauaji yale hayakufanywa na Watusi, yalitekelezwa na viongozi wa nchi wa wakati huo. Asiwepo Mtusi wa kuwa na wasiwasi wote. Sisi tunataka kuonyesha kuwa viongozi wabaya wanaweza kuiangamiza nchi.
yuko indongozi mbi ihonya igihugu, ntihagire indongozi zosubira byakozwe n'indongozi.
Rais huyu aliongeza kuwa umoja na maridhiano ni msingi muhimu wa maendeleo ya Burundi, akiwahimiza wananchi wote kuendelea kulinda amani, kuwa kitu kimoja na kuimarisha mshikamano wa kitaifa.
Nico gituma ndabahamagarira Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa twese hamwe tubumwe mu gutorera umuti ivyo bisebe vyose, tubivure, tubinyukure neza, tubishire ahabona kuko
Ndiyo maana natoa wito kwa Wahutu, Watusi na Watwa, sote kwa pamoja tuwe kitu kimoja katika kutafuta suluhisho na kutibu madonda yaliyotokana na mauaji hayo. Tunapaswa kufahamu kuwa tuko kwenye safari, dira yetu tunayo. Mungu yupo nasi na anatumulikia usiku na mchana. Mungu ndiye wa kwanza anayeilinda nchi yetu ya Burundi. Tukiwa katika safari, tunapaswa kujua ni safari ipi. Ni safari yenye mapambano, na tunapaswa kushikilia nia njema tuliyoichukua.
Wana ivyo mubimenye ni urugamba. Twebwe urugamba turimwo nubwo ubwa mbere kugumya iciza twamaze gufata.
Nikiripoti kutoka mkoani Buhumuza, mashariki mwa Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Mtazamaji, kwa hivi sasa tuungane na mwanahabari wetu Maltida Baltazari kuangazia zaidi habari mbalimbali za kimataifa.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Mheshimiwa Engelbert amesema ununuzi wa gari hilo ni sehemu ya jitihada za halmashauri kuimarisha mazingira ya kazi kwa watumishi na kuongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wananchi.
Sisi kama halmashauri ya wilaya Karatu, Karatu DC, tumepokea basi letu mpya kabisa, basi ambalo ilikuwa ni ndoto yetu sisi kama halmashauri, basi ambalo litatusaidia sisi kwa ajili ya shughuli zetu za hapa na pale, ikiwemo kuwapeleka wafanyakazi ambao wanakaa mbali kidogo na ofisi za halmashauri kama wafanyakazi wa hospitali na wengine. Basi ambalo pia litatumika kwa ajili ya shughuli zingine za madiwani na wakuu wa idara na watumishi hao wa umma walioko hapa.
Mheshimiwa Engelbert alipongeza management ya halmashauri ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji ndugu Juma Hokororo kwa usimamizi mzuri wa rasilimali za ndani uliowezesha kupatikana kwa fedha za kununua gari hilo bila kutegemea vyanzo vya nje.
Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri na timu yake nzima kwa kupata idea hii na kuweza kufanikisha jambo hili. Nimshukuru mwenyekiti ambaye alikuwepo wakati wanafanya mipango hiyo, pamoja na madiwani wote waliokuwepo katika mpango mzima wa kutafuta basi kwa ajili ya halmashauri. Ni mfano mzuri, ni mfano unaotakiwa kuigwa na halmashauri zingine.
Aidha, aliwataka watumishi kulitunza gari hilo ili liweze kudumu na kuendelea kutoa huduma kwa manufaa ya halmashauri na wananchi kwa ujumla. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karatu amesema kuwa gari hilo litachangia kuboresha utendaji kazi na kuongeza kasi ya utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya kiutawala na maendeleo katika wilaya ya Karatu.
Wakati mchakato unaanza, tuliona kwamba tunatumia magari mengi kuwasafirisha manesi na madaktari kule hospitali ya wilaya. Hospitali tumejenga nje kidogo ya mji. Kwa hiyo tuliona bora tununue basi ambalo litatusaidia katika mambo mbalimbali, ikiwepo kuwapeleka madaktari na manesi na pengine hata wagonjwa ambao watakuwepo wakati huo. Lakini vile vile kwa watumishi ambao labda wana shughuli ambazo wana wito labda mkoani au maeneo mengine. Lakini pia waheshimiwa madiwani wanapokwenda katika ziara zao za kwenda kwenye maeneo ya kujifunza, basi watumie basi hilo ili kupunguza gharama ambayo halmashauri ingelipa au kwa kukodi mabasi mengine.
Uzinduzi wa gari hilo unaonyesha dhamira ya halmashauri ya wilaya ya Karatu ya kuendelea kuwekeza katika kuboresha mazingira ya kazi na kuongeza ufanisi wa utoaji wa huduma kwa wananchi. Matuda Baltazari, Inland TV.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ imesisitiza kuwa deni la taifa ni wajibu wa serikali kulilipa na si mzigo wa mwananchi mmoja mmoja, huku ikieleza kuwa mikopo iliyochukuliwa inaelekezwa katika miradi ya maendeleo yenye tija na manufaa kwa taifa. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwanahabari wetu Maltrida Baltazari.
Akizungumza katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi, Waziri Akil alisema serikali imeweka utaratibu endelevu wa kusimamia na kulipa deni la taifa kwa kuhakikisha mikopo inayopatikana inatumika katika utekelezaji wa miradi yenye faida kwa uchumi na maendeleo ya wananchi.
Nimsihi kwamba deni hili ni la serikali na lina mfuko wake maalum wa kulilipa, na mfuko huu ni endelevu, na mfuko wenyewe ni endelevu na unatia faida ndani yake. Kwa hiyo tutalipa deni. Tumefanya projection itakapofikia mwaka 2030 tutakuwa tumelipa deni na change tutakuwa tunazo za juu.
Alieleza kuwa usimamizi mzuri wa deni la taifa unaendelea kupewa kipaumbele ili kuhakikisha uchumi wa Zanzibar unaendelea kuwa imara na kuwanufaisha wananchi wa sasa na vizazi vijavyo.
Serikali ya awamu ya 9 itaingia bila kukuta deni, ama itakuta deni kwa sababu madeni yetu ni ya miaka mingi kulipa.
Lakini atakuta projection na pesa zipo kwa ajili ya kulipa taratibu, kama ambavyo sasa serikali yetu inalipa madeni zaidi ya miaka 20 nyuma. Hatukuyakopa sisi, lakini tunalipa interest, tunalipa principals za miaka zaidi ya 10, 15 nyuma, kwa sababu ndio wajibu wetu kama serikali. Kwa hiyo hilo lisitoe hofu. Hakuna mwananchi atakayebeba deni la serikali.
Urusi jana usiku imeshambulia kwa drone meli mbili za kiraia katika Bahari Nyeusi na kusababisha kifo cha mtu mmoja huku wengine watano wakijeruhiwa. Haya yamesemwa leo na naibu waziri mkuu wa Ukraine Oleksiy Kuleba. Kuleba amesema drone moja ililenga meli iliyokuwa ikipeperusha bendera ya Panama na kumuua mfanyakazi mmoja wa meli hiyo huku wengine wawili wakijeruhiwa. Pia amesema drone nyingine ililenga meli iliyokuwa ikipeperusha bendera ya St. Kitts na Nevis na kusababisha majeraha kwa watu watatu. Kuleba ameongeza kuwa huu ni ushahidi mwingine kwamba Urusi inapiga vita huru wa usafirishaji wa baharini, biashara ya kimataifa na usalama wa chakula duniani. Hata hivyo, amesema meli hizo zimeendelea na safari zao baada ya mashambulizi hayo. Kwa upande wake, Urusi ambayo imekuwa ikikanusha kulenga raia, imeonya kwamba meli yoyote inayoelekea bahari za Ukraine inaweza kuchukuliwa kuwa inabeba mizigo ya kijeshi. Mlipuko wa virusi vya Ebola umeendelea kuenea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi hiyo sasa ina wagonjwa 875 waliothibitishwa kuambukizwa virusi vya Ebola, ikiwa ni pamoja na vifo 202 kulingana na kituo cha kuthibitisha na kuzuia magonjwa Afrika CDC, shirika la afya la Umoja wa Afrika. Hali nchini Uganda bado haijabadilika. Ituri inabaki kuwa kitovu cha janga hilo ikiwa na wagonjwa 799 waliothibitishwa. Lakini hali katika mkoa wa Kivu Kaskazini inatia wasiwasi kulingana na Africa CDC. Ingawa Kivu Kaskazini ina wagonjwa 73 pekee waliothibitishwa kuambukizwa virusi vya Ebola, kiwango cha vifo, yaani idadi ya vifo ikilinganishwa na idadi ya wagonjwa, ni kubwa zaidi na kufikia asilimia 59. Na shirika la afya la Umoja wa Afrika, Africa CDC, lina wasiwasi. Ukosefu wa usalama katika mkoa huu wa DRC unazuia mwitikio wa kweli kwa janga hili. Kivu Kaskazini ina kiwango cha chini kabisa cha ufuatiliaji na utambuzi wa waliotengemaa na wagonjwa miongoni mwa mikoa mitatu iliyoathiriwa na janga hili, kulingana na shirika la afya ambalo pia lina hofu kwamba kutokana na ugumu wa kufikia katika baadhi ya maeneo ya mkoa huo, idadi halisi ya wagonjwa inaweza kuwa kubwa zaidi kuliko ilivyoripotiwa sasa. Africa CDC inatoa wito kwa mamlaka mbalimbali kuzipa timu zake ufikiaji wa haraka katika maeneo haya ili kuimarisha mwitikio wa kiafya. Na sasa tutazamie huko Washington. Mazungumzo mapya moja kwa moja kati ya Marekani na Iran yameahirishwa baada ya makamu wa rais wa Marekani JD Vance kuahirisha safari iliyokuwa imepangwa kwenda Uswizi. Ikulu ya White House ilitangaza usiku wa Alhamis kwamba Vance angesafiri kuhudhuria mazungumzo hayo na kusema kwamba maandalizi ya kiutendaji hayakuwa rahisi wala ya kutabirika. Hatua hiyo imekuja siku moja baada ya Marekani kuondoa mzingiro wake wa kijeshi wa majini dhidi ya Iran kufuatia kutiwa saini kwa makubaliano kati ya nchi hizo mbili yaliyolenga kumaliza mzozo huo. Ingawa makubaliano hayo pia yalisema mapigano yanapaswa kusitishwa nchini Lebanon, Wizara ya Afya ya Lebanon ilisema mashambulizi ya Israeli yalisababisha vifo vya watu wasiopungua 18 kusini mwa nchi hiyo usiku kucha. Jeshi la Israeli lilisema limelenga kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran na kuongeza kuwa wanajeshi wake wanne waliuawa. Wapatanishi walikuwa wanatarajiwa kukutana kwa kile maafisa wa Marekani walichokiita majadiliano ya kiufundi kuhusu hatua zinazofuata za utekelezaji wa makubaliano yaliyotiwa saini mapema wiki hii. Hatua hiyo, katika taarifa yake, Ikulu ya Marekani ilisema mipango ya mazungumzo hayo haikuwa imekamilishwa. Iliongeza kuwa Marekani inatazamia kuanza mazungumzo ya kiufundi haraka iwezekanavyo. Baadaye Wizara ya Mambo ya Nje ya Uswizi ilithibitisha kwamba mazungumzo yaliyopangwa kufanyika katika mapumziko ya milimani ya Bürgenstock yamehairishwa, ingawa ilisema maandalizi ya mazungumzo hayo yanaendelea. Mimi ni Matrida Baltazari.
Na mtazamaji, kufikia hapa ndipo tunahitimisha Mkusanyiko wa taarifa zetu kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia taarifa hii, mimi ni Samuel Chem, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka Inland Television.